Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo siku ya leo imeweza kusisimua katika masuala ya michezo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kutangaza hadharani kuwaacha wachezaji wake wawili, ambapo wachezaji hawa walikuwa wakicheza nafasi ya walinda mlango ama magolikipa. Ifahamike kwa upande mwingine, kikosi cha Yanga Sports Club kimetangaza kuachana na golikipa wa kigeni anayefahamika kwa jina la Farouk Shikalo, huku kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kimeweza kutangaza kuachana na golikipa Metacha Mnata, raia wa Tanzania, ambapo kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wa Instagram wameweza kuposti barua inayosema hivi: Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa wachezaji wetu Metacha Mnata na Farouk Shikalo kwa utumishi wao ndani ya klabu ya Yanga. Metacha na Farouk wamemaliza mikataba yao ya utumishi kwa kipindi cha miaka 2 kila mmoja. Yanga inawashukuru sana nyota hawa kwa utumishi wao na inawatakia kila la heri na mafanikio katika maisha yao ya soka nje ya klabu ya Yanga. Na imetolewa idara ya habari mawasiliano tarehe 9 mwezi wa 8 2021. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Ni barua nzito ikiwa na ujumbe mzito wa kumaliza mikataba na wachezaji wawili anayefahamika kwa jina la Farouk Shikalo, bila kumsahau golikipa mwingine ni Metacha Mnata. Hii inamaanisha kwamba klabu ya soka ya Yanga mpaka sasa hivi imeweza kuachana na Shikalo, Lamine Moro, huyu alikuwa beki, Tuisila Kisinda, Haruna Niyonzima, Kalinyo Karma Fernandez, Michael Sarapong, Fiston Abdulrazaki na Saidi Ntibazonkiza. Hao ni wachezaji ambao walikuwa ni wa kigeni. Kwa upande mwingine wachezaji waliobakia ni Mukoko na Yakuba. Sasa baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutoa ujumbe huu, tunaona kwa upande mwingine Yanga wameweza kukamilisha sajili za magolikipa wawili, ambapo kwa upande wa Metacha Mnata nafasi yake atachukua Eric Johora. Huyu ni golikipa raia wa Tanzania, ambapo msimu uliomalizika alikuwa akidakia Egnoa ya nchini Burundi. Lakini kwa upande wa nafasi ya Farouk Shikalo atadaka golikipa anayefahamika kwa jina la Diarra Djigui. Huyu golikipa Diarra Djigui ni mmoja wa magolikipa ambao amesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akitokea klabu moja kule kubwa nchini Mali. Ni moja ya magolikipa ambao wanafanya vizuri sana na rekodi zake ni za kutisha sana. Ni golikipa namba 2 kwa ubora barani Afrika. Djigui Diarra ni golikipa mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa baada ya Yanga kuachana na Farouk Shikalo na Metacha Mnata, kwa upande wa Metacha Mnata ameweza kufunguka maneno mazito kupitia kwa wakala wake. Kwanza tumeweza kumshuhudia wakala wake Jemedari Saidi ameweza kuthibitisha na kusema kwamba amesema kwamba golikipa Metacha Mnata ni moja ya magolikipa bora na nashangaa kwa nini Yanga wameweza kuachana naye na kuto kumwongezea mkataba mwingine. Lakini kwa upande wa Metacha Mnata, kitendo ambacho ameweza kukifanya kimeweza kuwashangaza watu wengi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufuta picha zote zikimuonyesha akiwa amevaa jezi ya Yanga, yani zile picha zote ambazo alikuwa amevaa uzi wa Yanga ameweza kuzifuta. Huyu ni Metacha Mnata ambaye ameweza kufanya kitendo hiko. Kwa hiyo picha ambazo zimebakia kwenye ukurasa wake rasmi ni picha ambazo akiwa amevaa uzi wa Taifa Stars, na picha nyingine ambazo zimebakia kupitia ukurasa wake wa Instagram ni picha ambazo zinamwonyesha akiwa na nguo za nyumbani. Lakini fahamu Metacha Mnata safari ya kuondoka ilianza tu pale baada ya kukorofishana na mashabiki wa klabu ya soka Yanga, ambapo Metacha Mnata aliweza kuonyesha kidole cha kati. Kuna mechi moja ambayo tuliweza kuishuhudia katika mechi za mwisho Metacha Mnata ambazo alifanikiwa kuidakia klabu ya soka Yanga, aliweza kuwatukana mashabiki wa klabu ya soka Yanga. Ndio hivyo, Yanga wameweza kutemana naye baada ya mkataba wake kumalizika na nafasi yake amechukua Eric Johora, golikipa wa Kitanzania. Dondosha maoni yako, kuachwa kwa Metacha Mnata unaongelea vipi? Na je, una nini cha kumwambia golikipa mpya Eric Johora? Asante kwa kuwa